Nilitusi Gen Z, Gen Z wakwende. Gen Z ni mafala sana.
So the first thing ni kuna vile video fulani kwenda go round ya Karen Nyamu akibonga juu ya protests, eh? The protesters akidismiss Gen Z akisema ni wajinga. Ulichukuaje hiyo video?
Kwa kusema si ni wajinga, we are not stupid, but kitu tu yenye hatukuwa nayo ni ile organization kiplani. Alisema kuna point hapo niligeta nikaona kama alisema ukweli, like nilikuwa na relate na ile time ya Mau Mau. There is a certain time like the colonials, our colonies walichoka, so wakaita watu kwa negotiating table. So then wa Mau Mau wakasema hatutaki kunegotiate. People like Kenyatta wakatoka from nowhere. Kenyatta like hakukuwa an active member of Mau Mau.
Yes.
We all know that. So akakam kwa negotiating table. So that's how he ended up being the prime minister. So the same way Gen Z tukuwa na ile organization kusema vitu zenye tunataka, tukawacha like politicians hapo wakaenda wakachukua hizo maposition and hivyo.
Yeah. Na huyo dem pia kulikuwa na hii image kwenda go round yake akienda kwa ile launch ya Raila, alienda akikula lollipop. What did you think about that?
Hiyo ni kosa adabu. Huh?
Yeah, because nilifeel I know it's an issue, it's still an issue.
Yeah.
Like usikue hapo okay, but hiyo ni yeye. But still,
Even chewing, like huwezi niita event kama hiyo ama even having this conversation right now
Yeah, anaanza
yeah.
na msi ana chew,
kuchia.
Yeah, it looks
itakudistract. But I don't know, maybe alikuwa anaonyeshana like there's some things that can also fit in that mouth.
Yeah, okay.
Hata mi sometimes mi hushangaa aliend up kukua hiyo position ya senator aje.
I don't know.
Yeah, alafu kitu wagafani ni she's a lawyer and she's a qualified lawyer and I don't know, maybe hizi vitu ndio sizielewagi vile zinafaa kuelewa, but yes, she's a lawyer. Yeah, so I guess sisi ndio tujui kile tunafanya. So tukibonga of course juu ya law, kuna majuzi tulikuwa hapa na an ex-convict, eh? Ndrendende. And Ndrendende alitupatiaga some very interesting stories na nilikuwa nataka ku get your views on these stories. For example, lights, nini, wafungwa ukula sapa by 4 p.m.
By 4 hata 3, 3:30, 3:40 yuko anakuanga ashaanza kupanga line ya kudishi.
Ya kula sapa.
Yeah.
Breakfast ni saa ngapi?
Breakfast I think ni kitu saa 1 ama 6:40 hapo hivyo.
Okay, so from 6:40 to 4 p.m., are you free to move around?
From
Yo, let's say 6:40, mtu funguliwa saa ngapi kwenda breakfast?
I think hapo 6:40, 6:40 asubuhi.
Ndio nafunguliwa.
Yeah.
So tuseme 6, let's add it, let's take it earlier.
Yeah.
Alafu 6 up to saa 10, which is 16, that's 10 hours, eh?
Yeah.
Your time uko allowed to move around, ama what happens after ushakula breakfast? Do you go back to your cell?
Hapana. After umekula breakfast unaendanga work area yako. So for example kama wewe uko place ya kushona manguo, place ya shamba, kama uko shule, kama uko place ya kuunda uko number plates, though nilisikia akisema number plates bado zinaundwa sahi, sahi haziundwi sahi.
Okay. Yeah.
So unaenda work area yako tu, lazima ufanye job juu ndio usikae idle sana.
Oh, okay.
Yeah.
Alafu nini, 'cause hii shamba nani tulikuwagana pia na karao anaitwa Hwatenge, alikuwa anatuambia Raila alikuwa na shamba Kamiti. How does that make shamba ya Kamiti iko wapi?
So iko kwa boda ya Kiambu na Nairobi. So unaweza pata for example akisema kama alikuwa na shamba Kamiti, unaweza pata maybe amepewa section alime, so then mazao ni yake.
Yeah. Kwa kuna nini, kuna inmates uambiwa hivyo ama ndio yake ni special?
Like I think hizo zilikuwa kitambo, zilikujanga zikaanza kuchange. So shamba sahii for example akiwa na shamba, msee ataenda shamba, then hiyo revenue itatoka kwa hiyo shamba itakuja kwa gava.
Oh, okay. So hiyo shamba wafungwa upelekwa every day kulima?
Kulima, times za kulima, kuweed, yeah, upelekwa.
So hiyo wanalima, hiyo ndio chakula wanakula pia?
At times, but haiwezi watosha, sidhani kama inatosha. Kuna zenye zinatokanga nje, unapata maybe kuna time tu hiyo food haiwezi, kuna seasons tu walimi.
So unapatiwa jembe. So mseka mimi ule mtu sijailima life yangu yote, nitapatiwa jembe niende nilime.
Utajua kulima bro.
Okay.
Si uliambiwa utavuna chenye ulichopanda.
Julitry kuvuna kile kupanda.
Exactly.
Oh, yenyewe ni literally you're being unaonyeshwa kuvuna nini.
Literally, yeah. Unaambiwa.
Okay.
Yeah.
So to go back to his schedule.
Yeah.
So ukisha have breakfast, kuna watu wanaenda job zao, kuna watu kosa job wanarudi kwa cell, ama kila mtu wagana something to do?
Kila wanasemanga hivi kwa jela, hakuna siku kazi ya jela itaisha. Haitawaisha, like kuna job tu lazima utapewa. Lazima itapatikana tu.
Oh, okay. So hiyo ni nini? Alafu lunch ni saa ngapi?
Lunch ni saa 7, saa 7 hapo hivyo. Yeah.
Alafu supper ni saa 10.
Saba, sapa ni saa 10.
Yeah, ziko close hivyo.
Eh, zinakuanga hivyo. So juu wana avoid kukuwa na giza kama ma inmates bado wako nje nje.
Wana expect watu wahepe. Security ya Kamiti wagaje? Like what's surrounding Kamiti? Kuna snipers, kuna like ni nini inafanya raia isikimbie?
So the wall, perimeter wall. Yeah, hiyo perimeter wall hata huwezi ivuka.
Imekuwa zile ma nini, imekuwa zile ma chupa zimekatika ama hii yenye inakuwaga ni stima?
Hiyo ni mrefu, hata huwezi pita. Yeah, but alafu hata ukipita, by the time unafika hapo utakuwa umeona na karau. Kuna makarau wanakuanga kwa sentry kwa juu. Amekuwatch tu, huwezi pita hapo kama hajakuona.
Alafu ukionekana ukitry kuhepa, mnakuwaga ni license to kill ama ni shoot to kill ama ni
Msee unaweza shutiwa ukishafika kwa hiyo nini? Kwa hiyo perimeter wall unataka kukimbia, unaweza shutiwa. Yeah.
Oh, si ndo nakuuliza kwa rule book what should happen?
Yeah, hakuna kitu utafanyiwa ukishoot msee kama anajaribu ku escape. Yeah.
Unakuwa mfano katika sentensi.
Yeah, jo, hiyo ndio kitu nashindwa. Oh, okay. So saa 10 ase wanaambwa warudi. So wanafaa kukaa, hii ni saa 10. So for basically 14 hours wako kwa cell.
Yeah.
Alafu 10 hours ndio at least upate kitu ya kufanya.
Yeah, uko wako nje usiku au mchana, I mean.
Okay. So alafu pia another story Lendrended alitupatia ilikuwa story ya watoi. Alikuwa anasema kuna watoi hutokaga approved wanakuja direct to maximum kumaliza sentence yao.
Yeah, so approved school ni very different. So kuna kitu inaitwa YCTC. Kama place Kamiti kuna staff inaitwa YCTC. Approved school, msee unaweza pelekwa hata kama haukuwa na makosa. Maybe tu ulikuwanga unasumbua sumbua ndio unapeleka approved school. So hiyo YCTC inaitwa correctional facility.
Youth YC inamaanisha nini?
Youth correctional facility, kitu kama hiyo.
Yeah.
So kama for example ulimurder ama ulirape, so for example useme judge ulikuwa 12 years, judge amekupea sentence ya 15 years. So utakaa kwa hiyo correctional facility ya watoi hadi you get to 18, 17, 18, okay, maximum ni 21.
Yes.
Inalingana na vile pia unakaa body yako.
Yes.
So ndio unapelekwa maximum kumaliza kwa kifungo yako. Yeah.
Yo, lakini sasa hii ni tricky sana 'cause hii ni kama unaambia mtoi like whatever you did as a child, you're responsible for as an adult.
But haimaanishi ukiwa mtoi, ukiwa like 10 years you have the right to kill.
I know you don't have the right to kill, but pia I think the human brain imekuwa studied, inasemekana the human brain stops maturing at 21, yes?
Yeah. Yeah.
So that's why you have countries kama states inakuwaga 18 to party, 21 to drink. So unaweza ingia kwa club at 18, but you're not allowed to drink till you're 21, because hapo time wanasema like brain yako sasa iko fully developed, yes? So mtoi wa 12 years amedidishana,
Yeah.
anaenda jela. So like the longest sentence ushaiona ya mtu aliingia kama mtoi afu akaendelea?
12, 12. Kuna mwenye amefungwa kwa 12. Kuna mwenye kwanza alikuwa na kifungo, alifungwa kama I think 7 years. So aka attempt kuescape, akashikwa, alishikiwa nje kama alishikiwa kwa kurudi akaongezwa miaka 2. Yeah. So unapatanga 15, 10 hapo hivyo juu vile unasema hivyo ukiwa mdogo, like for example mimi, for example if I kill someone right now, sentence ndapewa inaweza kuwa longer than kushinda compared na ule ya mtoi mwenye ako below 18.
Yes. Yeah.
Yeah.
Na ati hata watu yoko chini ma 7 years old hivyo bado fungwa, na akifungwa a long sentence, seme mtu yuko 7 years anaweza fungwa 15 years jela.
Azi, zi.
Sidhani kama kitu kama ina happen. But huyo I think ndio anapelekwanga approved school. Unapata maybe msee amepelekwa juu unapatanga mostly mtoi mwenye amecommit crime akiwa age, maybe brain yake ikuangi sawa. Kupata mtoi ameua, amefanya kitu kama hiyo, brain yake ikuangi poa. So unapata ndio I think wanapeleka hizo approved school.
Oh, okay.
Ama Mathare.
Oh, alafu pia kuwa sema ati kuna watu waikujaga jela juu ya rape.
Wengi wako, most of them kwanza.
Yeah.
Wamepata, unapata hata wengine ilikuwa gang rape.
Oh, wow. Hiyo sasa ni mateenagers ama?
Unapata hata watu wa 10 years mostly wanatokanga mageto. Unapatanga wasee wamespoil hiyo age. Unapata msee alikuwa na gang rape. Kuna ingine nilisikia ilikuwa maboys walirape mtoi, maboy karibu wanne walirape mtoi dem. So unapata wanawashika hivyo wote. So wanakaa hapo hivyo, wanaconvictiwa.
So akiconvictiwa anaenda approved kwanza.
Wanaenda hapo hiyo
Yaani wanatoka hiyo ya youth.
correctional center.
Alafu akitoka hapo sasa anakuja maximum kumaliza.
Yeah, kama utafika hiyo age, kama sentence yako haijaisha, unapelekwa place ya wakubwa.
Kusasa mimi nakuuliza wale washaikuja kama hivyo, like msee amekuja sasa akiwa adult, ushaiona akuja kumalizia like rape case?
Kama kuna msee mwenye mtoi, hata unaweza pelekwa Kamiti maximum kama hujafika hiyo age.
18? Yeah.
Ukiattempt kufanya hii kuescape, utapelekwa maximum.
So uishi na wasee wabigi?
Utaishi nao.
Hiyo ni kwa what age?
I think hapo 16 to 20 hapo hivyo na hapo utapelekwa huko.
Na hiyo si utaolewa? Wase uolewa jela, si ndio?
Hata ukiwa mkubwa tu hivi.
Yeah, najua hata nikiwa mbigi hivi mtu anaweza olewa.
Mna exchange vows.
That's why. Yeah, hakuna hey, hey. Damn, the only thing in exchange ni the tightness of the sphincter.
That's a ceremony. Au hiyo ni unceremonious.
Unacheza. Yeah.